Okay, inakuja tu wangu wa nguvu Anita Babu Mtekova, the King of Interviews 254. Karibu ndani ya The Role Model Show at the Hot Seat with Babu Mtekova, na leo kwenye hot seat niko na a youth leader wa hapa Nairobi South. Kidogo nataka tupige stories za hapa pale na pia tuget kujua kiundani leadership ya hapa Nairobi South, pia tuget kumjua kiundani. Inakuwaje bro?
Salama babu.
Uko fiti?
Sana.
Karibu ndani ya the hot seat.
Asante.
At least kidogo tuweze kuchambua leadership ya hapa Nairobi South, tuweze kujua kiundani. Maybe tuanze kwa jina kamili.
Okay, kwa majina naitwa Steven na mimi ndio youth leader hapa Nairobi South na reside pale Hazina. Na in leadership kuna challenges mingi na kuna pia vitu mingi za muhimu ndani ya leadership, sababu ndio tunaona uongozi na vijana na zina implementiwa ghetto na huku nje pia. So for example, kwa national politics tuko na kama kina Nuru, tuko na kina ghetto president and youth wametoka kwa ghetto, at least wana shine in politics size. So ukiangalia kwa dynamic ya politics sahii imechange sana.
Na ndiweze kuwa youth leader wa a certain area, ni vitu gani huwa mnaangalia ndio mtu aweze kuwa pale? Is there any election that ambayo inafanywa so that unakuwa pale, ama criteria gani mnatumia so?
Unajua politics is all about numbers. So ile time election ikifika huwa wanaangalia numbers. Bila numbers hauwezi make kuwa youth leader. So once unaweza mobilize, unaweza leta watu pamoja kwa specific purpose on which ni uongozi na kusaidia watu kwa community. That's why inaingia automatically kuwa leader. Youths huwa hatufanyi election sana juu kuna msimamo ya kuwa election huwa inaleta frauds. Kenya tuko na perspective ya kuna election inaweza kuwa bila wizi. So huwa tuna hii yangu hakuna politics tumefanya, ni about tunacrowniwa tuna watu na unasonga juu watu wana believe lazima kwa kila kitu kuna uongozi.
Na saizi maybe kwa hiyo youth leader umerun for how long?
Niko na almost 3 years ikielekea 4 na hiyo time pia nime experience vitu mingi sana. So ni enough time pia kwa politics, na I think politics ni kulearn polepole. Unaweza toka youth leader, wengi wametoka chini. Hata Ruto president wetu alikuwa Y20, YK 29 akiwa youth leader na sahii amemanage kuwa president. So ni steps, steps, steps na unafika. Ni una learn by steps kila siku.
Umeongelea about Nuru Okanga, umeongelea about Ghetto President. They're youth leaders. But like most of them watu wanawaangalia zile vitu wanafanya as role models ambao wenye like they're aspiring kuwa kwenye national politics, of which wako hapo. You as a youth leader of Nairobi South, do you work with them closely?
Pande ya politics tuna two different dimension pia, na kitu tunafanya ni kuna wale wanafanya for purpose ya kuonekana kwa television na kuna wale wanafanya for purpose ya kusaidia community. So wale wako kwa purpose ya wanatusi rais hadharani, na hiyo si uongozi tunataka. Ndio ni youths wametoka from ghetto, but kuna vitu mingi kwa community tunaweza change through leadership. It's not all about siasa ya ODM nini, tuna change dynamics mingi kwa community. For example, saizi community pale nimetoka, unapata kuna shida, kuna mama anaweza kosa kuwa na unga atakula. So what you need to do si politics ya juu, politics ya chini ya kujua how will that mama get unga na mboga that day. So pale chini challenges ni mingi, so hatu focus na ile politics kina Nuru wanafanya na wengine, tuna focus na politics ya kitu ule mtu anakufollow at least ashibe na kuwe na maisha fiti. So for example, ghetto unapata challenges ni mingi, hawana maternity, hawana halls, hawana nini, kuleta wale pamoja wakati wa shida, sababu ule mtu ni oyaya hana kitu. For example, hata sasa landlord amemfungia nyumba. What you need to do kama leader pale si politics ya baba na Ruto. What you need to do ni politics ya kujua unaweza sanya aje watu wafikie kwa ile mama wamsaidie apate unga na at least ile rent ikuwe covered. So dynamic ya Nuru Okanga na Ghetto President Gaucho wanafanya tofauti kwa perspective ya kutusi rais kuonekana, but leadership huku chini ni more different, na youth leader wenye wako hapa chini ni more different kuliko kushinda wale. So that's why tunasema leadership ni vitengo kadhaa. Kuna ule grassroots leaders, Ule hata afocus na MP, ana focus na ule mtu ako hapo na yeye hapo saa hiyo tu. So hizo ndio tofauti yetu na hao.
So in short, you are not supporting what Nuru Okanga and the ghetto president is doing.
Tuna appreciate mahali wamefika sababu wametoka ghetto, but we are not supporting what they are doing. Sababu kitu ya kwanza, election iliisha, sasa ni time tujenge nchi. We have to support our president, na kumcriticize haimaanishi lazima tumtusi. Criticize mtu ni normal kama afanye, but what tuna display kwa community ni kuwa hatuoni hiyo power difference between you president na yule jamaa kwa hapa chini. So kwa society lazima tu learn kuna respect between sisi. Hata mi ule mtu ako juu yangu na some miaka siwezi mtusi. So ni kumaanisha tunampenda pali wako, basi kumaanisha tuna support what they are doing. Hiyo ndio tofauti ya sisi na wao.
Umekuwa kwenye leadership ya Nairobi South na some of the youths wanasema kwamba leadership ya the current MCA with youths haiko sawa. Do you believe in that, ama pia unasema kwamba MCA anafanya kazi kwa sababu kuna hiyo rivals between the youths wa Nairobi South na the current MCA?
Okay, kuna rivalry iko sababu once ufanyi kazi uta create enemies na watu wa criticize. So tumekuwa na MCA ako pale kwa kiti for 2 years now, for two terms, but relationship yake na youth haijagrow juu ana dynamics zake na watu wake around pale anataka ifanye. So whenever youths wana feel kazi yao ifanywi, wanamcriticize, but yeye achukulii kwa hiyo perspective, anachukulia kama adui. Youths are just children wenye wamezaliwa na wamama, wanaweza elewa wakipelekwa in the right direction, but kwa perspective yake adui, youths ni adui wake, sababu they didn't campaign for him, the nini. So time election imeisha, I think anafai ku accommodate kila mtu kwa nini yake, sababu hiyo ndio wadi yetu. Na the other thing ni kuwa huwa asikize youths. Youths pia wako na say na wanafai waongee mahali wanataka. For example, in Nairobi South tuko in need of all, tuko in need of facilities kama mpira. Hatuna hizi vitu zote za kuequip, but hatuoni pahali MCA yako kwa hizo vitu zote. That's the time wenye unapata youths na MCA hawapatikani, so hawapatani juu youths washafika pahali wamefeel MCA amewaacha. Naelewa despite walikuwa na hiyo rivalry wakati wa election, but I think kulingana na venye president alisema, election iliisha ni tufanye kazi, but yeye hajakuja na hiyo mentality, ameweka tu ile rivalry nadhani mpaka saa hii.
Umeongelea about the hall, umeongelea about mambo na field na watu maybe in one way or another kuwa kuna mambo na hospitali. Hizi roles ziko na specific people wanafaa kuziplay, like the MP, the MCA, the governor and national government. Why that people are focusing on the MCA than the MP?
Okay, kuna gap na I think in leadership kuna ranks. MCA ndio anafai kuwa na sisi grassroots. Huyo ndio anafai tupelekea malalamishi yetu kwa the other people. MCA ana sit kwa county na anaweza ongea na Sakaja directly. Si every youth akona privilege ya kuongea na Sakaja. Hata leadership, sisi we are kwenye tuko kwa leadership kuna blockages. Sababu once mtu ameingia kwa ofisi, the people wanamsurround huwa wana block the other people wenye wako chini, wakifear kuwa unaweza wa overthrow. Unaweza kuwa uko na idea mzuri, unataka kusell kitu mzuri, at least kusaidia these youths, but you are being blocked. Hawataki kuona mahali popote unahusika na mtu ambaye amekuwa elected. So the person mwenye anakuanga rahisi ku access inakuwa MCA. But MCA ame disregard youths, hataki story ya youth, so inakuwa ngumu kuleta hizi vitu kwa ground na kufikisha ripoti kwao wenye wako na, for example, MP wetu wako na six wards. So by the time anafikia hii ward yetu, lazima kuna representative mwenye amemsukuma, na that person must be MCA, but MCA na youths hawaongei popote. So that's why unapata kuna shida mingi hapa chini, sababu MCA hafikishi ripoti pale inafaa kuwa, ni representative wetu, tunaelewana? So I think hiyo ndio why tuna blame MCA sana.
Maybe mmewahi kuja pamoja nyinyi kama youths ama leadership ya youths mkatry kumu-approach kufind the solution, kwa sababu at the end of the day umesema kwamba election iliisha. That means that politics iliisha. It's time for leadership kutafuta like the solution for the people of Nairobi South. Mmekaa chini mkatafuta solution?
Kwa Kwa perspective ya kutafuta solution, tuko na MCA mwenye hataki kukutana na watu. For example, sahii tuko na kesi kotini ya kijana anaitwa Collins versus MCA. So tumejaribu kutafuta solution penye this team ya Collins na MCA itapatana, wa drop hii kesi waishi vizuri, but MCA hapatikani. Ukijaribu kuomba appointment unaambiwa yuko Nairobi, hayuko Kenya, yuko wapi. So kumekuwa na hizo obstacles. So hata a point yenye tukifika kama youths tunafikiria tuite mkutano na MCA tukae chini, tuna lose hope juu kama hayuko hatuwezi meet, na akitaka kumeet mwenyewe atakumeet, but mi najua huwa ana avoid sana youths sababu ana feel youths wanafaa wana demand wafanyiwe kazi, na yeye anaona ni kama hawako wanamsupport. So hiyo ndio challenge tuko nayo pale chini.
But let's hope itasolviwa. You are a youth. Kumekuwepo na hiccups about the bill. Juzi mafuta ilipanda, hoping that ilipanda jana usiku. That means that kila kitu itashoot. Are you supporting the government 1.3 1.5% enye wamepropose, ambao ni bill inangojewa pia after the case, kesi iko kotini kesho, I think. From there una expect kwamba hii bill ikienda mbele, ikipita, ita affect mwananchi wa kawaida kiasi gani?
Okay, tuna support president kwa bill, although itatuumiza, but tunaweza sema tunaweza umia wakati mchache na hii ingine tufurahie. Kitu ya kwanza, president amekuja very clear on mambo na kuchukua loan ya finance some things. So amestate vizuri, lazima tulipe ushuru tujitegemee, na kwa hiyo kulipa ushuru ndio tunaona ugumu, na sisi wenyewe tunalia, tunataka benefits kutoka kwa the current government, for example projects, barabara, maendeleo, ili hali hatutaki kulipa ushuru. So president anadhani ako na a plan poa kuhusu bill na ameweka vizuri at least kuhakikisha in the coming 2 to 3 years tutakuwa tunajitegemea development bila kukopa pesa nje. So tutakuwa tuna manage kufanya hizi project our own money. For example, saa hizi tunasema tunaongelea about expressway ilijengwa through pesa ya China, so we have to kulipa ndio tu manage kulipa China pia. Sasa unaona kuna toll free, but tungekuwa tumetumia hii pesa with our own money, I think kila mtu angekuwa na enjoy expressway saa hizi. So tukiangalia kwa perspective ya bill ya nyumba, tumeishi kwanza, mostly wenye tunatoka ghetto kama sisi, tumeishi tukilipa rent, wazazi wetu walilipa rent, tutalipa rent, tutaachia watoto wetu wakilipa rent, na hiyo ndio shida kubwa. Hebu imagine ule mama kwa ghetto akitolewa rent kwa hiyo his own salary, he can save and do something bigger. So wakati president anakuja anawaambia it's a time anaweza own nyumba, inatupatia motisha kama sisi watu wa pale ghetto na watu wenyewe tunaongoza pale, sababu hata kama tutalipa in 2 years ama 3 years, at the end of the day hii nyumba itakuja kuwa yako. But mahali tuko currently, mtu ameishi 30 years kwa nyumba akilipa rent, hata hiyo niyo nyumba, tunaelewana? So meaning ile time yenye hii housing bill ilipita ni afueni kwa huyu hustler ama mboga kwa hapa chini, sababu with 3 years ama 4 years to come mtoto atakuwa na inherit nyumba yenye mama yake alilipa wakati aliumia. But going forward kutoka hapo, I think mtoto ataishi akiwa akijua sina stress ya rent, what I have to do ni kutafuta chakula na kufanya investments. Naelewana? So hii ndio the good thing na bill. So kwa saa hii tunajua these people wenye wako na suti na tunawaita watu wa suti MPs ndio wana evade tax, wana avoid, hawataki mtu sababu most of them ni landlords, hawataki huyu mtu wa chini apate. So wakikuja huku chini wanatupatia rumors, bill ni mbaya, ni mbaya na hii na hii, watu waambie vitu mzuri ziko kwa bill. So that's why tuna prefer, naambia watu wangu community, chukua time yako, think out of the box kuhusu hii bill, sababu itatu benefit. Although kuna vitu mbaya zitatuumiza kidogo, but jua pale kuna advantage hakukosi disadvantage. So tuangalie ile uzuri iko kwa bill, tuache kuangalia ile iko outside the bill.
The Kenya Kwanza government wanasema kwamba wako na numbers, Azimio wako na numbers, the Kenya Kwanza coalition. Ndio bill ipite, kuna some of the MP Hawakuparticipate. They're from opposition. Wengi hawakuwa pia on parliament, wengine walisemekana kwamba wamenunuliwa. Do you think that kwa kampeni ya rais alisema kwamba ataacha opposition ifanye kazi yake na kila any body ifanye kazi yake independently, but kumekuwa na like kuna some of the people like wanabaiwa na His Excellence? So are you supporting so that that's why the bill imepita, kwa sababu Azimio they're saying they have numbers, the Kenya Kwanza government inasema they have numbers, so who are we going to believe?
Kwa siasa ya Azimio na Kenya Kwanza, first ndio tukiendeleze kudevelop nchi yetu, tuweze kutoa, tunafai kudebate bill kama MP, si kama chama, na hapo ndio we go wrong. Kenya Kwanza walivote yes juu their party ama their coalition supports the bill. Azimio they were supposed to vote no, but kwa hii bunge ya juzi kuna something tunafai kusema, either ni vitu mbili, the bill but hawakutaka kuwa open. So the best thing wangefanya ni kuwepea parliament. The second thing ni kuwa hiyo mnasema walinunuliwa, but me the best thing na hii kitu ni kuwa Azimio waki time tulikuwa tunamaliza election, Azimio had the most MPs as a coalition, but we have to know venye president analia kila siku na hii tunalia hata sisi. Politics iliisha, it's all about development. MP ambaye ni wa Starehe anajua kuna ghetto slums ndani yake na nataka program za ku enhance ile slums ikuwe eneo mzuri. Sababu kitu ya kwanza kuna shida ya stima, choo, nini, maji. So hii project ya housing inamfavor hadi ya slums. Tunaelewana? So hata kama ako Azimio ana feel watu wake wanafai kupata hii right ya hii housing. So the best thing ni asiudhi, asikosane na party leader na asione serikali ione ni kama anapinga hii project. The best thing anaweza fanya ni kuabstain, ni kutoka tu, asikuwe kwa present. The second thing tunaweza fanya ni kuwa is either Azimio inatudanganya juu iko na majority, na ukiangalia hiyo vote ilikuwa 187 around 297 ama 70 kitu, so kumaanisha hii majority haikuwa ama Azimio ni pro government. So ile kitu tunasema walisaliti watu, sababu hii time wanasema wako in need, wanasupport unga iende chini, bei ya mafuta iende chini, nini. Tukienda kwa rallies wanatuchocha vijana tufanye nini, tuende kwa barabara, but when the time ya kufika ya kupiga mandate yao kwa parliament wanahepa. Then wanatuambia twende Jacaranda, twende wapi. Saa hizi wametuitia Sabasaba na watakuwa in full, wote watakuja sababu kuna na watakuja wakiwa kwa magari, but wakati wanahitajika kwa bunge kufanya what is required kuangusha bill, they don't appear. Who are fools, sisi ama wao? Hao wanapata salary, wako na house allowances, wako na pesa ya kubuy mpaka gari, but sisi youth wakati tunaambiwa tujengewe tunyumba, wanataka kutuambia tupinge merit. Sababu tukibomoa saa hizi hatubomolei Ruto ama tubomolei Raila, tunabomolea future leaders wenye wanakuja kama sisi. If tutabomoa daraja, jua sisi ndio tutakuja tujenge na pesa yetu. Hakuna Ruto atatoa yake kwa mfuko.
Umeongelea about the future of youth, umeongelea about like you want sober leaders. Now here my question comes, like ni nini tunafaa tufanye? Kwa sababu a good leader anafaa kuwa mentored from the grassroots, where you come from, to ufike level ya kina ghetto president to MP ambaye leader anaweza kuelected. So what do you think we need to do?
Kitu ya kwanza lazima tu acknowledge society na venye iko hiyo surrounding za society ni tofauti. For example, saizi tuko na MP aitwa Jalango, ameutilize hiyo space ya youths vizuri, na ukiangalia Lang'ata is doing very well. But ukirudi pande yetu huwa tu engage sana community. For example, kuna public participation, how the CDF must be used. Si ndio? So kitu ya kwanza tukiangalia public participation yenye iliconductiwa Starehe ama Nairobi South in particular, sababu nilikuwa Nairobi South na Landmawe, haikupatia watu wengi time ya kuongea.
Juu kulikuwa na some specific people wamechaguliwa kuongea kwa hiyo public participation. So haikuwa public participation juu the people wenye walikuja waongee hawakupata time ya kuongea. So at the end of the day, tukikuja kwa public participation tunahitaji more time. Kama ni Nairobi South, wapatie full day, wajadiliane, mkichukua notes. At the end of the day, muende mkae chini kitu kama siku 2, muziput it pamoja, then mfanye the next day ya ward ingine kama Landmawe. So ukiangalia this time, hiyo time ya public participation waliweka Landmawe asubuhi na Nairobi South jioni. So by the time hii team ya CDF inatoka Landmawe na ilikuwa na half day, ilikuwa imechoka. Na by the time inakuja kuimplement ya Nairobi South, ilikuwa time imekimbia, hatuwezi pata time kubwa, space kubwa ya kuongea. Then kulikuwa na ka class, so watu walikuwa congested, so at point hazingechukuliwa. I know hawezi chukua kila mtu, but next time at least hata kama MP anaweza make sure ametafuta tent mahali open, amesikiza views kutoka asubuhi mpaka jioni, at least ita make sure kila view imesikika. Saizi Nairobi South hatuna project, maybe our views hazikuchukuliwa zinatakikana, sababu the people wako na real issues, si barabara. Unahitaji mahali ya kukutania. Nairobi South kuna hall moja na hiyo imetumika sana na inaitwa Kanu. Hizi zingine zimekuwa grabbed. Kuna karatasi wamegrab mahali ya halls. So what we are looking to ni kuangalia hizi halls zikuwe zimewekwa kadhaa. Hata tukiwa na hall tano itakuwa vizuri, sababu wamama wanataka kupatana, watu vijana wanataka kupatana, wazee wanataka kupatana. So hizi facilities za ghetto wakiwa nazo, at least wakikutana wanaweza share ideas na wajisongeze. But challenge ya groups saa hizi Nairobi South hakuna halls, so hawezi peleka meeting kwa nyumba ya mtu venye you know, na watakuwa more comfortable. So if kuna kitu yote inafaa ifanyike inakuwa ngumu sababu hakuna hall. Ya pili, the same facilities za kuja ziwekelewe, ziwekwe ICT center, skills za computering. Saizi pande ya editing, kumake pictures na nini, unapata hizo skills hakuna pale chini, juu ule mtoto wa ghetto hana nafasi ya kufunzwa hizi vitu, but by the time tuta create hizi hub watakuwa wako sawa na at least inaweza create employment kwa youths wengi. Unajua employment unaona ni kama lazima tuende kwa muhindi. Employment unaweza create sisi wenyewe. Youth ako na mind ya kufanya biashara but anaogopa harassment ya polisi, anatakikana ma documents mingi ndio afanye hizi vitu, but zikiwa carved, polisi, OCS, administration plus MP wakikaa chini na youth leader, they can come up with solution ya kusaidia youths. That's why unapata large number of youths pale ghetto wanalabeliwa mwizi. So this guy hana mahali pa kukula, hana pesa ya nyumba, ako stress, lazima avae, afanye nini, basic needs, hana pesa. What will he do? Si ni kuenda kupiga ule mwenye ametoka kazi, mwenye ako na kakitu ngeta. So kuna njia za kucurb hizi vitu, but sisi wenyewe leaders wamechoose kufight, kupeleka youths maandamano, wanachukulia advantage hiyo ya unemployment. Bala ukuje chini, take your time, sit with the people. The way wanaenda Dubai kila siku, wanaenda kwa kaa chini, kuja hata hapa kwetu tunaweza kuja vacation na wewe. So we need leaders wakuje grassroots, waongee na vijana wao na wasichana wao, na mwisho wa siku kutakuwa na solution. Hiyo ndio we need, the community needs that. Ule mama asikie mzuri ya kuona kijana wake anaiba, but sababu hana option, atafanya nini? Ana watch. Naelewana? So kuna issue. MP akitokea sana, ametokea wakati wa burial, hata akikupatia 20,000 ama 30,000 akusaidii juu inaenda kwa matumizi ya kuzika, but anafaa akuje kama watu wa kuwai, apeane hata kitu, but this youth iwasaidie. So sisi kaa grassroots leader, once tuta implementiwa vitu zingine itakuwa better. So mnaona Nairobi South at all iko na hatuna hospitali, na kama iko ni Mater. So ukiangalia ile ghetto, mtu hawezi afford Mater. So what we need to do ni kuadjust.
MP akuja angalia specific, hata kama ni ka clinic, ka dispensary, atasaidia wamama wetu, hata akiwa mjamzito usiku, before afikishwe Mbagathi in which iko Lang'ata ama Kibra constituency, akuwe amefanyiwa hata first aid mahali. So hizi ndio vitu changes zinaweza bringiwa na ile hospitali ikikaribia nyumbani ita create employment, sababu kutakuwa na watu wa kusafisha, kutakuwa na vitu mingi zinaweza fanyika pale ndani. Hall zikiwa ita create pia youths watapata mahali pa kuana, sababu kutakuwa na mtu wa kumaintain ile group itapewa pale, itakuwa inasanya pesa kila wakati wa meetings zote. So hizi vitu ni challenges zinaweza toka pale chini zisaidie watu. Sasa for example, ile mtaa tunakaa, watu wameopt kujisaidia, sababu it seems ni first year, lakini wamesha lose hope na kaa kuna MP na MCA. So what they need ni kama kuna shida wanashikana mkono, wanainuana, sababu leadership imeprove haiko na wao, na wale kidogo wako wanaongea kiburi mingi. So hizo ndio challenges wanapitia huko, na if they are corrected, I think zita make kuwa leaders watatoka juu.
Yeah. So as we wind up, what advice can you tell the youths in Nairobi South and the people of Nairobi South and the entire Starehe constituency?
First, unity is power. Umoja wetu ndio utatusaidia. Tumekuwa kwa politics, tulikuwa divided kwa sababu ya pesa na tulifanya wrong decision. Here we are, tumebaki mimi na ule mwenye tulikuwa tunabishana naye opposition, tuko naye hapa chini, ako juu ya mawe. Tunaelewana? Sote tuko juu ya mawe. Ule MP alikuwa anakupatia 20,000 ama 30,000, hayuko, ashapata kazi na ule mwingine aliandikwa. So what you need to do, unity is kitu ya kwanza, tuhakikishe tujue watu wetu wako aje, sababu those are our people. Hauwezi kuwa leader bila watu nyuma yako. Unaelewana? So you must be kuwa na database, na those are the people tunaosaidia. So community kitu ya kwanza ikiungana. For example, I was looking nikifanya mathematics, if tunaweza pata 5000 people each tujitolea, hata kama ni each month tutoe 500, tutakuwa na 2.5, on which ukirudi kwa ghetto 2.5 ni another big money. We can do projects with our own money bila kuangalia ile MP, sababu watu wengi wamerely hope yao kwa MP. Miaka nenda miaka rudi, tumekuwa na MPs wakienda na MCAs wakienda, so there's no change. Ni about time watu warudi chini, community ishikane, vijana mostly. Kushikanisha vijana ni ngumu sababu wana believe kuwa na pesa, ukiwa na pesa unafaa uwapatie. So what we need to do, community rudi chini, wazazi waangalie watoto wao wanataka nini na tujisukume. Politics ni kitu ya miaka 5. Ndio upate wewe MP tena chini lazima 5 years ziishe. Na hiyo 5 years before ziishe atakuwa anakula salary. Wewe utakuwa unakula nini? Hauna kazi, hauna job. So we need to come up kusaidia our own community, mostly youths. Unity ya youths ndio imenini na nasikia tuko wengi. But then Kenya nasema youths ndio wengi. If they can join hands, they can make some big decision. So unity ya youths tutaililia kila siku, lazima wakuje chini ndio tuweze ku make some things move. So mi na urge community i practice sana youth na tupendane, hakuna adui ya mwingine. Raila na Uhuru na Ruto wako kwa mansions, sisi tuko kwa nyumba zetu za mabati, lazima tu be your brother's keeper. Nyumba zikiwaka pale, jirani yako ndiye anakuzimia. Ukiwa mgonjwa, jirani yako ndiye anakubeba. So mambo ya chama UDA, ODM, hiyo iliisha. So sasa it's all about unity.
Wow. Thank you for coming. Imekuwa ni exclusive interview na Stephen
Kieti.
Kieti, one of the youth leaders from Nairobi South Ward. Na tumeongea mengi. We normally say LoferMedia, we entertain, educate, and also inspire. Nite Babu take over the king of interview. See you in the next post. Don't forget to subscribe, like, comment, and see you next.